Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Sema na Citizen tukiwa tunaendelea na ule mjadala wetu wa siku hii ya leo ambapo tunajadili kuhusiana na fedha za wazee, na tuko katika kaunti hii ya Mombasa. Nipo na baadhi ya wazee hapa, ningependa kuwashirikisha kwenye mahojiano moja kwa moja. Majina yako, alafu tueleze hizi fedha umekuwa ukizipokea na zinakufaidi.
Mimi ni Matthew Andrew Mwamila. Na hizi pesa tangu nimezipata sijaona faida yake yote. Sijaona faida yake yote. Kabisa.
Kwa nini unasema hivyo na umekuwa ukipokea
Nilipokea lakini nikiangalia hazitoshelezi. Pesa chache sana.
lakini zinakukimu kidogo?
Sio ni maendeleo yote. Maana hiyo kama tikiti tu kutoka hapa na pale zinkwisha. 4,000 pesa kidogo sana.
Unapokea 4,000 kwa muda kiasi gani?
Mwezi baada mwezi ndio nilipokea. Alafu tukaja tukamwambia sasa baada mwezi baada mwezi tukaona tumezidishiwa miezi mitatu. Sasa ile mwezi wa tatu hatupati. Tupea 4,000. Unaona? Baada ya kupa sita tupea 4.
Pendekezo lako ni lipi? Pendekezo lako ungetakaje?
Ingekuwa tupewa vile haki inayotakikana. Ndio pendekezo langu. Ikiwa ni sita, ni sita tupewe.
Asante sana kwa muda wako. Tupate mwingine hapa, labda majina yako mzee, alafu tuambie wewe umekuwa ukipokea fedha hizi na zimekufaidi.
Mimi naitwa Mzee John Wakati na keti Ziwa la Ng'ombe Bombolulu. Hizi pesa napokea na zinanifaa, lakini kwanza jana zimetolewa sikupata, kwa sababu ile Inua Jamii transfer cash money yangu ilipotea. Nikaenda kule polisi nikachukua karatasi, nimeenda kule KCB Mwandoni kutoka mwezi wa 11 tarehe 21 2018 mpaka leo sijapata ile transfer form yangu ya Inua Jamii.
Na tueleze labda safari ya kuweza kuchukua zile fedha kwenye benki labda inakuwa na changamoto yoyote.
Mimi sioni changamoto, maanake ulikuwa unaenda tu pale KCB, kikato chako kinawekwa, pesa inatoka.
Na asante sana. Tuweze kupata wa mwisho hapa, labda mami, tueleze wewe umepokea hizi fedha na zinakufaidi
Mimi kusema kweli, kwa majina kwanza naitwa Rachel Karisa, mimi ndio loko hapa Ziwa la Ng'ombe, mimi ndio nilikaa wazee wote na upande wa mayatima pia nimesimamia. Kusema kweli hizi pesa zaja, lakini kama hazifaidishi. Kwanza upande wa wazee na upande wa mayatima sana. Mayatima karibu una mayatima karibu 12 na pesa ni zile shilingi 2000 kwa mwezi.
kwa wazee?
Kwa wazee ni shilingi 2000 pia kila mwezi, kila mwezi. Ni hizo hizo the same. Sioni kama hizi pesa zinafaidisha. Kwa sababu gani? Wazee wanapata shida na ile criteria wakuja nayo sahihi ndio wamepata shida hata zaidi. Hizi transaction wamefanya katika benki zingine pesa hazijaingia mpaka saa hizi. Je, wazee hawa watasaidika ama watazidi kupata njaa?
Shukrani sana kwa muda wako. Naam, ni semi kutoka kwa wazee pamoja na wale ambao washughulikia kuhusiana na masuala ya kuona kwamba wameweza kupata zile fedha, na tutazidi basi kujuza mengi, lakini kwa sasa ningependa kupeleka studioni kwake Rashid Abdalla kwa mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho tuko nacho kuhusiana na wageni. Kwa Rashid Abdalla na Mashirima.
Shukran sana Bwana Francis Mtalaki. Nafikiri ukiweza kuangalia jinsi ambavyo wananchi wanavyozungumza ni kwamba Inua Jamii ni pesa ambayo inaangazia watu aina tatu. Kwanza ni mzee ambaye amefikisha miaka 70 na kuweza kuendelea, ambaye alisajiliwa mwaka 2017. Lazima ijulikane. Kama ukuweza kujisajili utasubiri awamu ya pili ya kuweza kusajiliwa. Nyingine ni mayatima ambao hawajapitisha umri wa miaka 18, pia nao wale ambao wameweza watu wao wale ambao wanawalea pale nyumbani, ndugu, jamaa, wameweza kuweza kujiandikisha kwa majina yao kuweza kuwasaidia mayatima. Watatu ni mtu ambaye ana ulemavu. Lakini ukiangalia katika hizi jumbe nyingi ambazo zinajitokeza, kwa kuweza kumalizia tu ni kwamba inaonekana wazi kule kwa mayatima na kule kwenye walemavu kidogo hali shwari. Hapa pa kina Esther na kina Isaac ndio kidogo pana changamoto. Unapokuwa unamaliza, ndugu yangu Nicholas Mark B, unaweza toa kauli yako ya mwisho ukijumlisha na ambayo umeweza kuzungumzia.
Asante sana Bwana Rashid, na nashukuru, lakini hatuwezi kupata wakati wote wa kutaja yote yale tungependa kutaja, lakini naomba nichukue fursa kidogo tu nitaje mawili matatu hivi. Cha kwanza, kuna mtu alipiga simu akisema tutafute kitu kama an act of parliament to regulate this program, na ninataka niwahakikishie kwamba sisi kama wizara kupitia kwa na ile kamati ya bunge ya Labor and Social Welfare katika vitengo vyote vya bunge na Senate tunaangazia sana ile tunaita Social Assistance Act ya 2013.
Tunaifanyia review so that we anchor all these cash transfer programs within that legislative framework. Halafu mama alikuwa amesema hela wanayopata wanaitumia kwa matibabu na nini na nini, na ninaomba niwakumbushe kwamba mnakumbuka Mheshimiwa Rais kuna zile ajenda nne, moja yao ni universal health coverage ambayo tunasema kwamba sasa watu wanahitajika kuregister na hiyo inakuwa inatoka kwa upande wa National Hospital Insurance Fund ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, na tumeshawapatia takwimu, statistic, not statistics, sorry, data ya hawa wa nini walengwa wetu wote. Kwa hivyo kuna hiyo nafasi ya kwamba sasa hutakuwa unatumia hiyo hela ukipata hii 2000 katika matibabu, kwa sababu utakuwa kwa huo mradi. Nikirudi zaidi kwa mradi yetu, tunaomba tuko na toll free line, unapiga simu bila kulipishwa, ambayo ni 1533 1533, ambayo ni free kabisa. Tupigie hapo, uliza chochote kile unachouliza kuhusu mradi. Hata kama ukitaka kuongea na sisi na pengine una namba yetu, waulize wale ninataka niongee na Bwana PS Marwa ama Waziri Ukur Yatani ama yoyote yule maofisa wake, sisi maofisa wake utapatiwa na uongee. Na naomba kidogo tu kitu ingine, hakuna njia ingine tunaenda kulipa hii pesa, ni kupitia kwa banki. Kwa hiyo wenzangu walengwa wote kule nje, tafadhali fungueni akaunti na
Waweza na taniwia radhi ndugu yangu, maanake nafikiri muda unasonga, lakini hapa nitabidi nichague kwa moja kauli kuweza kuwakilisha, maanake nafikiri kwamba ndugu yangu Nicholas ameweza kuwakilisha ndugu yangu pale Moses, nipate moja aweze kuwakilisha, labda aweze kutumia Isaac kuweza kuwakilisha. Kauli yako ya mwisho kwa wazee wanaokutizama unaweza waambiaje?
Mimi ningetaka kusema hii pesa tunapata, tukawa mtu asiende mahali fulani fulani, tukaungana pamoja, au wazee wanaweza shikana wawili watatu, hii pesa wanajisaidia. Leo siku hii tutanunulia huyu mtu kaguo hii, leo siku ingine tutanunulia mtu majani hii. Na hiyo nikaona hiyo inaweza saidia wazee wakiungana pamoja huko kijijini.
Kuweza kufanya kitu
Lakini na niseme ni asante sana kwa hii, kwa vile tumekuwa pamoja na tumefanya mambo,
na tumefanya mambo. Nkimnyima dada yangu utambua kwamba siheshimu jinsia. Kwa sekunde moja tu uweza semaje kwa kumalizia?
Yeah, the last one is NHIF that my boss has just said. We have a problem because when we go to the hospital with those cards, sometimes you are told there's no money. There's no money in your account, so you come back. And that is a problem most of our people are getting. So that one, the government should check.
There's someone at the SMS say you don't look like someone is 70 years and above. You look like someone is mid 30, mid 40.
Yeah, and another one, the burning one is about our policy in the government. We need the policy to guide us because we don't have it. So we are just working on our own. And if it is passed, we'll be very good friends.
Yeah. Nicholas, asante sana. Mark Botongore, Moses Muriithi, utaniwia radhi, nitakualika siku nyingine juu tuzungumze kwa kirefu. Isaac Mushoki Mashari, asante sana kwa kuja. Esther Wanera, endelea kujiangalia vizuri, maanake watazamaji wanasema ukai 70, unakaa kama bado, namaanisha kwamba uko afya njema na kila kitu kuna shwari.
na mimi siko na ite na bado tu nasonga mbele na
Isaac anasema pia hiyo nitawachia kina Jamila, wataniambia kama unakaaje kaaje. Lakini kwa sema umefikisha 90 na bado Isaac ako imara. Kwa kweli wanashukuru sana, wana 80.
80 80 80.
Wanashukuru sana kwa hii hela ambayo wanayopata kutoka kwa Inua Jamii, wanashukuru sana. Mapendekezo ni mengi, lakini cha msingi ni kwamba wazee walio nyumbani jaribu kuweza kupata elimu kila siku. Hakikisha kwamba una elimu, una ufahamu wa kujua kuhusu Inua Jamii inasaidia nani, utaratibu wake ni vipi, kujumuishwa ni vipi. Nafikiri wakati mwingine tunazungumza vitu ambavyo havieleweki kwa sababu hatuna maelezo kamili, lakini usiwe na wasiwasi, maanake Sema na Citizen itakuwa nakupa maelezo wakati wowote.